Bwana, tukiwa kwenye dirisha dogo la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, bado kuna taarifa nyingi sana ambazo zimeendelea kuihusisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kutajwa kwamba huenda kwenye dirisha hili dogo la usajili basi wakafanikisha. Na kuna taarifa nyingine za baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wana madili yao kufa ama madili yao kutokufanikiwa kutokana na sababu mbalimbali. Sasa moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo hapa ni kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinaihusisha Simba na usajili wa Denis Omedi, raia kutoka Uganda. Sasa taarifa inazungumza kwamba klabu ya Simba imeacha kumfukuzia nyota wa kimataifa wa Uganda Denis Omedi. Hapo mwanzo klabu ya Simba kabla ya dirisha dogo kufunguliwa ilikuwa na mpango wa kumsajili nyota wa kimataifa wa Uganda, lakini imeshindikana. Bana, unaelezwa kwamba taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba unaambiwa haina mpango wa kusajili mshambuliaji yoyote katika dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa fedha ambayo hutengwa kama bajeti ya kusajili mchezaji haijawekwa kwenye akaunti ya usajili wa klabu. Na inaelezwa sio washambuliaji tu, Simba haina mpango wa kusajili mchezaji yeyote kwenye kikosi chao cha dirisha dogo la usajili. Dirisha dogo la usajili kwa nchi ya Tanzania litaenda kufungwa tarehe 15 Januari 2025. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo kwamba Simba hawana mpango kabisa wa kusajili mchezaji yoyote kwenye dirisha hili dogo la usajili, licha ya kuwepo kwa tetesi za baadhi ya wachezaji wengi ambao wanatajwa huenda wakatoa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini taarifa zinaeleza kwamba Simba haina mpango wa kufanya usajili. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba bwana, tunafahamu kwamba mpaka sasa wao ni moja kati ya vilabu ambavyo havijatangaza usajili wowote kwenye timu ya wanaume, lakini kwenye timu ya wanawake kule usajili wameshaanza kushusha vyuma huko kwenye Simba Queens, lakini kwenye upande wa wanaume mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawajashusha chuma yoyote. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo, lakini pia taarifa nyingine inayohusu wekundu wa Msimbazi Simba ni ya mchezaji Imran Hassan pia ambaye ameendelea kutajwa kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa pia zinazungumza kwamba Imran Hassan kama dili pia limekufa la kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo pengine huenda sasa kwa hiki ambacho kinazungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba huenda dirisha dogo wasisajili kweli, huenda likatokea, kwa sababu leo tunavyozungumza ni bado kama siku 10 hivi ili dirisha liweze kufungwa, siku 10 na siku 9 dirisha dogo liweze kufungwa, lakini mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawajafanya usajili, ukiachana na ule usajili wa Elie Mpanzu ambaye yeye alisajiliwa kabla hata dirisha halijafunguliwa na alikuwa anasubiria dirisha lifunguliwe ili aweze kuruhusiwa. Hakuna mchezaji mwingine ambaye ameshakwisha kusajiliwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ameachana na harakati za kumhitaji Denis Omedi ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye zile tuzo za Afrika goli la Denis Omedi lilikuwa linashindana pia kupata goli bora kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Moja kati ya goli bora kabisa ambalo alifunga Denis Omedi. Kwa hiyo iko hivyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameachana na harakati za kumtaka Denis Omedi kwenye dirisha hili dogo la usajili kwenye ile safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa ukitazama kikosi cha Simba pale mbele kinaongozwa na Steven Mukwala, Leonel Ateba, wachezaji wawili tu ambao wameendelea kuongoza safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wanaona kama vile kila kitu kinajitosheleza, lakini pia huenda kama wasiposajili kwenye dirisha dogo la usajili, basi huenda tukashuhudia kwenye dirisha kubwa la usajili wakafanya usajili. Lakini tetesi za wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya wachezaji ni nyingi. Anatajwa Elvis Rupia, Mlani Hassan pia anatajwa, kina Suleiman Mwalimu wanatajwa, Edgar William wanatajwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini licha ya tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa, lakini taarifa ambazo pia wekundu wa Msimbazi Simba hawajazitoa ni kwamba hawana mpango wa kuweza kusajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, na ndio maana mpaka sasa wako kimya. Kwa hiyo pengine tusubiri kuona kama taarifa hizi ni za kweli kwamba Simba hawatofanya usajili wowote kwenye dirisha hili dogo la usajili, au Simba huenda wakawafanyia surprise mashabiki ambao wanaamini kwamba Simba pengine hawezi akashusha chuma kwenye dirisha hili dogo la usajili. Huenda tukashuhudia mambo makubwa yakaja hata kabla ya dirisha lenyewe kufungwa, huenda tukashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba akishusha vyuma. Lakini ukitazama bado siku 9 tu dirisha liweze kufungwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hata kama watafanya usajili basi inaweza kuwa ni wachezaji labda wawili au mmoja, lakini tusubiri na kuona, pengine bado siku 9 ni nyingi za wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufanya lolote kwenye dirisha hili dogo la usajili, licha ya taarifa kuwepo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hawana kabisa harakati, hawana mpango wa kuweza kufanya usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nikujulishe kupitia Yuhoma Online TV kwamba wekundu wa Msimbazi Simba taarifa zinawahusisha kwamba hawatofanya usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Tumeona kwa upande wa Yanga tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda, lakini pia taarifa za kumalizana na Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita zipo na tumemshuhudia hivi majuzi kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walishuhudia mtanange ule, na taarifa zinazungumza kwamba amekuja kukamilisha usajili wake na muda wowote saa yoyote kabla dirisha lijafungwa huenda Yanga akamtangaza Jonathan Ikangalombo kuwa mchezaji wao mpya ama kuwa mchezaji wao wa pili mara baada ya Patrick Israel Mwenda. Lakini pia kwa baadhi ya vilabu Singida Fountain Gate, lakini pia Ken Gold na vilabu vingine tayari vimeshaanza kushusha vyuma. Kwa upande wa Azam bado pia taarifa za wao kufanya usajili ama kutangaza usajili bado hawajatangaza mchezaji yoyote kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo sio Simba tu kwamba pengine wao ndio hawajafanya usajili ama wao pengine ndio wana mpango wa kutokufanya usajili. Kuna vilabu vingine kabisa viko kimya kama Azam FC wako kimya kabisa kwenye swala zima la dirisha dogo la usajili, lakini bado siku ni nyingi, siku 9 ni nyingi, huenda tukashuhudia lolote likatokea kwenye dirisha hili dogo la usajili kwa upande wa vilabu hivyo ambavyo viko kimya. Kwa hiyo tusubiri, tujipe muda kuhusiana na taarifa hizi, lakini tutakuja na taarifa endapo vitatangaza wachezaji wapya kwenye dirisha hili dogo la usajili, kama ambavyo tumekuwa tukija na taarifa za baadhi ya vilabu kama Pamba Jiji, Yanga na vilabu vingine ambavyo vimeendelea kushusha wachezaji kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinaeleza kwamba jamaa hawana mpango na wameachana pia na harakati za kumtaka mshambuliaji Denis Obedi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.